Sauti ya Kilimo, Mifugo na Uvuvi.
Tanga Yetu. Tanga Yetu ni mradi wa mafunzo ya ufugaji wa kuku aina ya vifaranga ya Kuroiler F1. Mradi huu upo mkoani Tanga katika halmashauri ya jiji la Tanga. Mradi huu maalum kwa ajili ya vijana wa jiji la Tanga. Umelenga kuwainua vijana waliopo mtaani waweze kupata mafunzo ya ufugaji wa kuku na baadaye, baada ya mafunzo, waweze kwenda mtaani kutumia elimu walioipata na kujikwamua kimaisha. Mradi wa Tanga umedhaminiwa na kampuni ya Botnar Foundation chini ya usimamizi wa ESRF na kutekelezwa na kampuni ya AKM Glitters ambao ndio wazalishaji na wasambazaji pekee wa vifaranga aina ya Kuroiler F1 nchini Tanzania. Katika mradi huu wa Tanga Yetu, takriban vijana 50 walianza kupata mafunzo ya darasani kwa njia ya nadharia na kisha kujifunza kwa njia ya vitendo jinsi ya kufuga vifaranga vya Kuroiler F1. Ni takribani mwezi mmoja sasa tangu waanze kufanya mafunzo hayo kwa vitendo. Walianza kwa kuandaa mabanda ya kuweza kuhifadhia vifaranga, kisha wakapokea vifaranga. Wameweza kuhudumia vifaranga kwa kadri ambavyo walikuwa wamepewa mafunzo na mtaalam kutoka katika kampuni ya AKM Glitters. Kama unavyoona, vijana wamekuwa na shughuli mbalimbali katika eneo la mradi huu, wakiendelea kufanya yale ambayo wamekuwa wakifundishwa na mwalimu wao juu ya ufugaji wa kuku aina ya Kuroiler F1. Kama ambavyo walikubaliana, vifaranga hivi vikifikisha umri wa mwezi mmoja basi vitakuwa tayari kuuzwa. Kisha faida itagawanywa kwa wanafunzi wote kwa asilimia sawa, ili kila mmoja anufaike na kile ambacho amekifanya kwa mwezi mzima katika mradi huu wa Tanga Yetu. Kwa awamu hii ya kwanza, kampuni ya AKM Glitters ilitoa vifaranga zaidi ya 10,000 kwa wanafunzi katika mafunzo haya. Na kama unavyoweza kuona, baada ya mwezi mmoja wanafunzi wanapakia vifaranga katika vyombo maalum ili viweze kusafirishwa kwa wateja sehemu mbalimbali. Na katika awamu hii ya kwanza vifaranga vyote 10,000 vimeweza kununuliwa, na baadhi ya watu wanazidi kuweka oda ya vifaranga hivi kwa awamu zinazofuata ili na wao wapate kuku hawa bora kutoka katika mradi huu wa Tanga Yetu. Hakika vifaranga ni vizuri na vina afya kama unavyoviona. Baada ya kuuza vifaranga vyote takriban 10,000, wanafunzi waliweza pia kupewa haki yao ya mgawanyo wa pesa kwa kila mmoja kupata sawa na mwenzie. Kama unavyoweza kuona, vijana hawa wakiwa wanapokea haki zao za malipo kutoka kwa msimamizi wao. Baada ya awamu hii ya kwanza kukamilika, wanafunzi sasa watakuwa wanajiandaa kupokea awamu ya pili ya vifaranga vingine ili waweze kuwatunza, na pindi watakapofikisha mwezi mmoja waweze kuuzwa pia. Na hii ndiyo Tanga Yetu. Pongezi kwa uongozi wa halmashauri ya jiji la Tanga, Botnar Foundation kwa ufadhili wa mradi huu chini ya usimamizi wa ESRF na kutekelezwa na kampuni ya AKM Glitters, bila kuwasahau vijana wote ambao wapo katika mradi huu kwa utayari wao wa kukubali kupewa mafunzo kwa manufaa yao na jiji la Tanga na Tanzania.
Sauti ya Kilimo, Mifugo na Uvuvi.